Mitaji mitano ya mafanikio itakayokufanikisha kwa urahisi. Sasa hapa mko wengi, lakini naongea na mtu mmoja mmoja kwa sababu kila mmoja maisha yako ni yako. Ndio maana hakuna anayevuta hewa kwa niaba yako, na hakuna anayeamka kutoka kitandani kwa niaba yako, hakuna anayevaa nguo asitembee uchi kwa niaba yako. Kwa hiyo unapolisikia neno pia lazima ulipersonalize, ulifanye kuwa lako kama unataka kwenda mbali. Mtaji wa kwanza kabisa ni uhai. Namba moja, uhai. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Maandiko yanasema, kwa maana yako matumaini kwa yeye anayeambatana na wote walio hai. Anayeambatana na watu gani? Walio hai. Alafu B anasema, kwa maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Nilichotaka uone cha kwanza, maandiko yanasema hata kwenye kuambatana na watu haupaswi kuambatana na kila mtu. Kuna watu wana exist ila waishi, hawana uhai. Wapo ila hawapo. Wapo kwa sura, muonekano, ni binti wa umri wako, kijana wa umri wako, lakini kiuhalisia ukiangalia maisha yake, mipango yake, nidhamu zake, unaona kabisa huyu hamna. Huyu yupo tu kwa sababu hafi. Alipolala hakufia usingizini. Wako wengi wa hivyo, au paswi kuambatana nao. Unapaswa kuambatana na watu walio hai. Mtu aliye hai unamjuaje? Cha kwanza ni mtu ambaye ana mahusiano serious na Mungu, kwa sababu Mungu ndo chanzo cha uhai wetu na Mungu ndiye aliyeshika kesho zetu. Mtu yote asiye na mahusiano na Mungu sio mtu hai, hata kama anapumua, hata kama ni bilionea, ili mradi ana connection na Mungu. Ni sawa na mti uliochomolewa kwenye ardhi, unaning'inia kwa dakika chache, kwa siku moja mbili, unaweza kuonekana bado wa kijani, lakini ni swala la muda, huo mtu utafanyaje? Utakauka. Ndivyo alivyo mtu yeyote unayemjua, hata awe ndo kipanga wa darasa, awe ndo mtu ambaye anatoka familia bora kuliko wote darasa lenu, kama atembei na Mungu, kama ana ushirika na Mungu, kama awekezi muda kwenye mambo ya ufalme, huyo mtu ni maiti, maiti yenye rangi nzuri, maiti yenye sanda nzuri, ila ashakufa tayari. Kwa hiyo unapotafuta watu wa kuambatana nao, hatua ya kwanza, ambatana na watu walio hai. Na unajua mtu yuko hai, cha kwanza ushirika na Mungu. Mtu ambaye anatembea kwenye njia za Mungu, mtu ambaye analiheshimu neno la Mungu, mtu ambaye anayachukulia mambo ya Mungu kwa uzito na hana utani kwenye hilo eneo. Dalili ya pili ya kwamba mtu yuko hai, ana maono, ana vision, maono. Ukisikia anaongea, hata kama ana mia, anakuambia ninamwamini Mungu, miaka isiyo labda 10 ijayo nitakuwa nafanya biashara ya kujenga nyumba na kupangisha real estate, nitakuja kuingia kwenye siasa, nitakuja kuwa mbunge. Yani anaongea yajayo kana kwamba ni halisi sana. Aoni hapa, anaongea lugha ya zaidi ya leo. Huyu mtu yuko hai. Waliokufa wote wanaongelea mambo wanayoyapitia. Watu wasio hai wanaongelea sasa, sina hela, sijui leo nitakula nini, familia yetu, yani sisi hali yetu mbaya. Wote wanaongea mambo yanayowazunguka. Waliokufa ingawa wanasubiria tarehe ya kuzikwa, huwa wanaongelea yaliyoko sasa hivi, wanayopitia sasa. Kanisa halikui, watu hawaji ibadani. Aongei nini anataka, anaongea anayoyaona yanayomtisha. Walio hai wanayasema mambo kabla ya jaja, kwa sababu wanaona ndani yao, na kwa mjibu wa neno, ajionavyo mtu nafsini mwake sio ndivyo itakavyokuwa, ndivyo alivyo. Moja kati ya hatari kwenye maisha ni kujaribu kukokotana na gari lilosimama. We ni gari linalokwenda, unajaribu kulivuta gari lilopaki. Hata kama una nguvu kubwa kiasi gani, ni swala la muda, litakuchosha. At least kukokota gari linalokwenda ni kitu rahisi. Linakwenda hata kama halina dereva. So unajua zile trailer, semi trailers, eh? Ile moja la mbele ndio linalovuta ambalo lina kichwa. Hiki kingine halina kichwa, lakini warao lina miguu na lina nia ya kufuata. Kwa hiyo linaburuzwa, linakwenda. Kwa hiyo akikata kona nalo linakata kona, ingawa halina usukani. Sasa kwenye maisha ogopa mtu ambaye haendi kokote. Unapaswa kuwa na ushirika na mtu ambaye ukisikia anavyoongea akubali mambo ya leo, ya sasa, hali anazopitia zidefine mwisho wake. Na huo ndio utaratibu wa Mungu. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema, usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyatafakari mambo yaliyopita.
Kwa maana mimi Bwana nitafanya jambo jipya, tena nalo litafanyaje? Litachipuka. Alafu anasema, je, utaliona sasa? Unapaswa ulione sasa, ingawa litachipuka. Litachipuka, ila unapaswa wewe uwe umeshaliona. Unanielewa eh? Kwa hiyo maana yake mimi nikitaka kujua wewe utakuwa mtu mkuu au la, na kusikia unavyoongea. Yesu ambaye ni mtu mkuu alikuwa anasema nitalivunja hekalu hili halafu nitalijenga. Hajalivunja, ila anazungumza namna ambavyo atalivunja na atalijenga. Ila mwingine anakuambia hii haiwezekani hiyo, wewe usiongee mambo ya namna hiyo. Akina Petro ambao walikuwa waendi mbali wanamwambia nyamaza, usiongee hayo. Wewe unaongea mambo ya kufa. Wao hawawezi, hawaelewi. Ila kwa kuwa aliendelea kuambatana na Yesu, baada ya muda na wao walianza kuchukua lugha ya Yesu. Walianza kuchukua uelekeo wa Yesu. Mimi ninaweza kupredict kesho ya mtu kwa kusikia anavyoongea mara nyingi. Hata kama ni mpagani, hata kama hajaokoka, naweza nikasikia. Kae kimya, usikubali mazingira ya kumeze, ya kudictate, ya kufungie kwenye kadunia kadogo ka ninayoyapitia. No, dunia ni pana, ina zaidi hapo ulipo. Kuna hatua ndogo ambayo umepita, hiyo ni rough road, mbele kuna lami. Unanielewa eh? Maisha ni safari inaendelea. Ile kwamba unapita kwenye gari inafanya hivi haimaanishi ndo barabara nzima. Hicho ni kipande kibovu cha barabara. Unaweza ukaendelea baadaye ukakutana na barabara iliyonyooka. Natabiri mabadiliko na mgeuko kwenye maisha yako. Natabiri kila kitu kwenye maisha yako kianze kuchukua uelekeo mpya. Sasa nisikilize tena. Nipo hapa kwa watu walio hai. Haraka haraka ukienda kipengele B cha hilo andiko la Mhubiri 9:4, maandiko yanasema kwa maana ni heri mbwa aliyefanyaje? Aliye hai kuliko simba aliyekufa. Sasa ukiangalia ratio ya simba na mbwa haipo. Simba mmoja anaweza akawa ukubwa huu. Simba anapambana na nyati, anamuua. Simba anashikana na mtoto wa tembo, mama yake asipoingilia kati tembo analiwa. Sio, unanielewa? Ni yani maana yake ana uwezo mkubwa kuanzia wa mwili ulivyo, alivyojengeka, lakini pia na mentality yake. Mentality ya simba sio ya kawaida. Simba hakubali kushindwa kirahisi. Yaani yuko tayari afe anapigana kuliko kukimbia. Hiyo mentality iko kwenye kitabu cha Mithali 30:30. Inasema simba aliye hodari ambaye hawezi kugeuka, huwezi ukamgeuza. Yaani akiamua akisema anakuja anakuja. 30:30 Mithali. Hiyo ndo simba, yuko powerful mentally, yuko powerful kwa mantiki ya Mungu alivyomuumba, lakini akishakufa Biblia inasema anazidiwa na mbwa aliye hai. Maana yake kumbe uhai ndo jeuri ya simba. Akishakufa ana cha kutoa. Akishakufa unaweza ukaja ukarishika na masharubu ukasema marehemu simba, ukaja ukamvuta na masikio, leo najipigia simba. Ila watu waulize vizuri, watu samani, yuko hai? Kama yuko hai umekwisha. Ila kama amekufa unaweza ukamfanya chochote. Maana yake unagundua kumbe nguvu ya simba sio misuli. Nguvu ya simba sio mentality yake. Nguvu ya simba ni uhai wake. Akishakufa uhai ukatoka, thamani na uzito wake umefanyaje? Umeishia hapo. Sasa nisikilize, Mungu alichokuwa anasema hapo ni nini? Anajaribu kukuonesha thamani ya uhai. Uhai ndo kitu cha muhimu kuliko chochote, kuliko hela. Wengi anasema mimi kuliko kukaa hivi na umaskini bora nife tu. Una akili wewe? Kanitafutie maiti iliyotajirika ikiwa kaburini. Kanitafutie maiti aliyepanda akawa rais wa nchi. Marehemu anapigiwa kura kutoka Magufuli angeshinda uchaguzi ujao kama ni maiti zingekuwa zinapigiwa kura. Utagundua uhai ndio unaowapa watu vigezo hata kama wakuwa navyo. Si kama unaandika. Uhai ndio unaowapa watu vigezo hata kama hawakuwa navyo. Uhai ndio unaowapa watu nafasi nyingine, second chance, third chance na even a million chance. Mradi uko hai, you can get another chance. Uhai ndio kila kitu. Kila mtu ambaye aliwahi kuferi na baadaye akafaulu, kilichomuokoa ni kwamba hakufa wakati ameferi. Aliendelea kuwa hai na akawa anarekebisha makosa yake, mwisho wa siku akawa perfect. Kuna mtu ananielewa? Maana yake kumbe hata hicho unachodai kimekushinda. Mimi naona tu niolewe sasa, mambo ya shule hamna.
Una akili mbovu wewe. Hujarudia tena ukiwa na hasira ya Roho Mtakatifu. Hujarudiwa ukiwa na maamuzi ya kwamba nitavunja hii hali. Na unachokihitaji ni nini? Sio maombi, kuwa hai. Uwe hai tu. Halafu useme uhai huu, haiwezekani Mungu awe amenipa uhai halafu kusiwe na jambo la maana kuliko mimi. Kusiwe na kitu ambacho kinanizidi mimi ambacho napaswa kutumia uhai kufanyia. Kwa hiyo unachokihitaji ni uhai. Ndio maana utashangaa watu wanajiinvolve na mambo ya kijinga yanayokatiza hatima zao kwa sababu hawajui thamani ya uhai. Na unakuta mtu anajiuza ili apate hela, katika harakati hizo anapata ukimwi. Anakufa kwa ukimwi kwa sababu alikuwa anatafuta hela. Kwa sababu yeye kwake hela ni ya muhimu kuliko uhai. Kwa mwenye akili na ufahamu wa kiungu anafahamu uhai ni wa muhimu, ili mradi niwe hai na afya iwepo na uzima wangu usio umetetereka, hata kama nitachukua muda, ili mradi Mungu aniondoe duniani, nitafika mahali fulani. Kwa kwenye maisha haya thamini uhai. Jali uhai kuliko pesa, jali uhai kuliko chochote. Keep your life with all you can. Hakikisha ujiui na zinaa, hakikisha ujiui na maupumbavu mengi ambayo yanaua watu, hakikisha ujiinvolve na matukio au mambo ambayo ukikamatwa au ikitokea na kutokea unaweza ukapoteza uhai. Get away from sin, nenda mbali na dhambi, nenda mbali na uovu. Hakikisha unaishi yako matumaini kwa yeye aliye hai. Ndio maandiko yalivyosema, yako matumaini kwa yeye aliye hai. Kwa hiyo na ukija kuangalia kitu kingine, labda nikupe mambo kama matatu au manne kwa nini uhai ni wa muhimu. Moja, Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Hiyo ni ya muhimu sana. Ya kwanza, kwa nini uhai ni wa muhimu? Mungu ni Mungu wa walio hai na si Mungu wa waliokufa. Ni Biblia. Anasema mimi ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Unaweza ukashangaa, sasa Mungu ina maana waliokufa anasema walikuwa wangu walipokuwa hai, kwa sababu aliye hai ndo anakusudi, aliye hai ana cha kuchangia kwangu na kwa jamii. Ila akishakufa mimi si huyo, tumemalizana. Ila mimi ni Mungu wa walio hai, kwa sababu hao ndo naweza nikawajaza roho. Hao walio hai ndo naweza nikawapa hekima. Hao walio hai ndo naweza nikawapa akili. Hao walio hai ndo naweza nikawapa wazo litakalogeuza maisha yao na jamii. Maiti utaipa wazo, maiti utaijaza roho, maiti utaipa nini? Muujiza pekee unaweza kumtokea marehemu ni kufufuliwa. Huo ndo muujiza mkuu. Kwamba maiti imefufuka jamani, hey, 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 jamani kafufuka. Huo ndo muujiza mkuu. Wewe uko hai unatamani miujiza ya maiti. Wewe unachokihitaji ni Mungu nipe akili. Mungu nipe mawazo yatakayobadilisha familia yangu. Kwa hiyo jambo la kwanza uhai. Nimesema Mungu mwenyewe anawasaidia walio, anasema yeye ni Mungu wa walio, si Mungu wa walio. Umenielewa vizuri? Yeremia 32 mstari wa 27 anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye, ni Mungu wa wenye mwili, sio Mungu wa maiti. Ni mtu ambaye bado ana mwili, anatembea heza asubuhi, huyo ndo Mungu. Anasema mimi ni Mungu wa huyo mtu. Kama una uhai, Mungu ni Mungu wako. Hauna uhai, Mungu hakujui. Fungu lako limeisha, kinachofuata ni hukumu.